I actually wanted to watch a movie, but I'm so happy you asked this question because the answer is very interesting. So here's the thing now. He is my uncle from my dad's side because his father is my dad's father. But then on my mom's side, his mom is actually my mom's sister. So that makes him like my cousin. So now he's my uncle, obviously, because he's my dad's brother. But then he's also like my cousin, because he is my mom's nephew. Yeah, so that means he's my cousin uncle. That's what he is to me. Yeah.
Hii video ya Aunty Molly ambaye wengi walikuwa nahisi kwamba ni mpenzi wake Harmonize, ama mpaka sasa hivi bado naamini kwamba ni mpenzi wake Harmonize, kidogo imeleta kama utata kwa mashabiki wa Harmonize. Of course Harmonize amekuwepo ni mmoja kati ya wasanii ambao kila kuwepo kwenye mahusiano lazima dunia itajua, na lazima ni mahusiano ambayo yatakuleta kama stories nyingi sana kwenye mitandao. Sasa juzi bana alikuwa amekionekana anafanya challenge ya nyimbo yake mpya ya Lala ambayo alimshirikisha Abigail Chams pamoja na mdada ambaye watu wengi walikuwa wanashinda kuelewa. Ni mdada fulani hivi ambaye anaonekana ni mtu wa mazoezi sana, mtu wa gym na vitu kama hivyo hapo. Sasa ikasemekana kwamba huyu ndio mpenzi wake mpya na wameonekana mara kadhaa kwenye mapicha picha na mavideo na vitu kama hivyo. Sasa bana, kupitia Insta story hivi ambayo ametoka kuicheki, samahani, Aunty Molly bana ni kama alikuwa ameulizwa swali na mashabiki kuhusiana na Harmonize kwamba who is Harmonize to you, kwa maana kwamba Harmonize ni nani kwako, na yeye akawa anajibu kwamba Harmonize ni yani yeye na Harmonize ni mtu na mjomba wake. Kwa namna ambavyo ametoka kueleza ni kuna ukoo fulani hivi ambao unawaunganisha wao, tofauti na watu ambao walikuwa nadhani kwamba yeye ni mpenzi wa Harmonize. Lakini pia kuna mashabiki ambao wamedondoka pale chini kwenye comment section wakawa wanasema kwamba hiyo inaonekana kwamba ni njia tu ya kutaka kuongelewa zaidi, yani wapenzi ambao wameamua kuiweka chini ya carpet kabisa, sababu haiwezekani wakawa ni wapenzi alafu ukoo ndio waanze kutangaza ukoo wao sasa hivi. Kama ni mtu na mjomba wake tungekuwa tushajua kutoka kitambo tu, lakini kuna baadhi ya ulimwengu ambao wanabisha, lakini kuna wale ambao wameamua kuchagua kukubali. Sasa nataka uniambie wewe umesimama upande upi? Unakubaliana hii kauli kwamba huyu na Harmonize ni mtu na mpenzi wake, ama huyu na Harmonize ni mtu na mjomba wake? Tafadhali maoni yako pale chini kwenye comment section.